Sasa Januari vipi?
Sasa Januari
Sasa Januari wewe
Imekuwaje? Maki Januari bwana.
ehe
wewe sasa
Januari imekuwaje safari yake?
ehe
Sababu Januari safari yake kutoka 2010 kuingia 2015, ushiriki wake kwenye chama na harakati za kuingiza serikali ya CCM madarakani zilikuwa kali na kubwa sana.
mm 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 ehe
Alishiriki vizuri sana kwa umahiri mkubwa sana. 15 kwenye kampeni, fanya kazi kubwa sana nafikiri yeye na Nape wote mnakumbuka.
mhm ndio
Na akapata nafasi ya kuja baraza vizuri tu.
akaingia kwenye baraza, ndio.
Vizuri kabisa. Lakini haikupita muda alibadilishwa. Kwani alianzia mazingira yule?
Ofisi ya makamu wa rais mazingira.
Awamu ya 5.
Ndio alianzia pale kama pale pale, na inaonekana kama hakuwa happy
Alianzia pale pale. Akafia pale pale. Hakuwa mtamu.
pale unajua hakuwa
Alifanya kazi nzuri sana mifuko.
ya plastiki. Yeye ndio alipiga alishaini kwenye plastiki wakati huo.
Alishine vizuri sana. Aliweza kumobilize vizuri kampeni ile vizuri, umma ikaipokea vizuri na plastiki zikafanya watu wakafanya wakaitikia vizuri.
Hiyo kampeni na plastiki zikapotea.
Alifaulu kwa kiwango cha lami kabisa.
Kwenye eneo lile.
Na tukatarajia makubwa sasa baada ya pale.
Ndio. Sasa unajua huu mtazamo wetu sisi wa kinje.
Sasa nini kilimtokea?
Unajua mtazamo wa mamlaka inayokuteua na ndani kuna mambo mengi zaidi kuliko sisi tunavyoona kinje huko.
Uko sahihi kabisa.
Huko nje unaweza kuona mtu anapiga kazi kweli kweli, unasema huyu mbona? Lakini mamlaka ndani na taarifa ambazo anazo mwenye mamlaka.
Naonyesha kwamba huyu sio.
Bwana bwana maana sisi kinje nje huku unajua sisi tunaona huku tuna jicho la nje.
Ndio.
Sasa kuna jicho la ndani. Na uzuri mwenye mamlaka anayasikia yale ya nje na anayo ya ndani ambayo ameletewa.
Waswahili hapo wakiunganisha wanaumba msemo, anayejua miguno ya mgonjwa ni yule anayelala naye.
Umezungumza vizuri sana.
Ni kweli. Wewe unajua zaidi.
Maana wewe utaenda kumwangalia tu mgonjwa pale tu, utasema
Utaondoka.
Tathmini yako sio nzuri wewe. Kumbe ikifika saa 4 usiku mambo yenyewe ampo, huwa anatetemeka kufa kufa.
Anazidiwa.
anatetemeka. Wewe umeondoka
Ana
Unakuta wewe muda alfajiri karudi.
umerudi nyumbani unasema leo angalau mgonjwa nimemwona nini.
viparado parado vingi asubuhi. Alafu kumbe yule
Sasa yule anajua.
Lakini baadaye sasa usiku au asubuhi unaletewa taarifa sasa, bwana
alolala naye ukimuuliza bwana vipi? Da, bwana usiku hatujalala leo.
Hajalala usiku. Kwa mgonjwa huyu.
Nini?
vipi bwana
Alikuwa na hali mbaya sana, mpaka nilienda kuwaita madaktari. Lakini vipi saa hizi naona anakunywa uji. Wewe unamwona anakunywa uji saa hizi?
Saa hizi usiku hatukulala hapa. Kwa sasa kwa mamlaka ile ina kwa ndani inazo
Na ndio chumvi.
Ndio inalala na mgonjwa
inaolala mtu anajua.
Ndio najua hiyo.
yani. Inajua miguno ile ya mama hatujalala.
Sasa bwana hii imetosha. Inawezekana nimepokea hili, nimepokea hili, nimepokea hili, nimepokea hili, nimepokea hili, nimejua hili, nimejua hili. Mbona huyu kama anakwenda tofauti na mimi? Yani unamwona mbona huyu hatuendi sehemu. Na unajua wizara mambo ya nchi za nje ni wizara nyeti.
Wewe anzia nishati.
Anzia nishati kwanza, ambayo ni nyeti, eneo nyeti.
Sio kidogo, pagumu pale.
Unajua Januari katoka nishati ambayo ilikuwa eneo nyeti kabisa nalo la kimkakati kabisa.
Sasa je? Na alitoka toka vipi?
Na ilitoka toka vipi?
Maana sio kutoka.
Unaona?
Alitolewa katika mazingira ya kawaida au alitolewa katika mazingira ya utata?
Basi kasema bwana, basi ngoja tusaidie hapa foreign.
Na tukategemea sasa bana, huyu kijana kazaliwa foreign, kakulia foreign,
Kakulia foreign.
Sasa
akajifunzia kazi zote foreign.
Hapa tukategemea sisi wengine wa mtaani mtaani tukasema tui limepata mchele.
Na miujiza, kazi inaanza.
Maana unajua maana mchele na wake tui.
mara ghafla
Nje kabisa.
Tena haikuchukua, haijachukua hata mwaka mmoja na nusu imepita kweli.
Alipata raundi kote kote, kule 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 kwenye nishati kule akukaa.
Kule
huku
Huku nako hajakaa.
huku
sasa mimi hapa katika vitu ambavyo ningetamani sana,
Ndio.
hawa bado ni vijana mkamo wetu kabisa, na ndio mkamo huo wa kina Bashungwa wa wote ndio mkamo huo, japo watakuwa wanapishana kidogo.
Sana sana. Ndio.
Sasa Nape mmetuelekeza na kutia mashaka kidogo, huenda ile kauli.
Ndio.
Haya, Mzao wangu Januari huenda ni
Ndio tunaulizana hapa.
Ndio tunaulizana na ndio maana ulisema unajua anayelala na mgonjwa
Ndio anajua
ndio anajua miguno
ndio anajua
miguno.
yake.
miguno.
Kwa sababu sisi tunaona fresh
Maana kinje nje huku sisi tunaona mbona fresh
Mbona fresh
kabisa.
mambo yanaenda.
gentleman mpiga kazi
Yaani
Gentleman na nini na
mwingine.
hana maneno mengi.
nini na nini. Hana maneno mengi na nini na yuko busy, unamwona anakimbia huku anakimbia huku, mara kapokea mgeni huyu kaingia huku kaingia huku.
Umuoni huko kwenye heka. Yani safi.
Wala show off nyingi.
Huku kinje nje huku.
Kwa hiyo hapa inabidi tumuulize anayelala na mgonjwa. Vipi usiku mlilala?
Bwana vipi?
Hapo. Wewe umeongea pointi.
Bwana
Bwana
Wewe mzee, hii suti ulivalia yeye, hii ya PDF hii.
hii kaunda leo ulijua kabisa hii ya
kwamba
Hii ya kupanga kuivaa leo hii.
PDF. Ukupanga hii nafikiri hiyo ni saa 6 ile ukaambia bwana hebu nichungulie hiyo.
Hii kesho naingia vipi? Na PDF.
bwana huyu mzee nilikuwa naye mpaka 4 usiku.
Wewe unavaa kaptula bwana.
Tuko zetu sehemu tumekula wote short pants, tunapigwa na upepo wa bahari,
Ndio.
Ndio.
wimbi la bahari linagonga ardhi, tumetulia kabisa,
Kabisa. Hatuna
Ndio.
tuna tafakul.
wasiwasi.
Mifika saa 3 ile nina kasoro, tukaambia na bwana yetu sisi Lukwili tukapumzike na tuna mambo yetu mengine.
Bwana imetosha hii.
Ndio.
Hamad
Haya mambo haya. Haya mambo nakwambia saa 5 ikifika.
usiku tuna chat tena, bwana umeona ndio bwana anayelala na mgonjwa ndio anajua miguno yake.
Sasa tuiulize bwana Makamba Januari.
Januari ndio.
Manake nyota yake ya kisiasa kwa staili hii itakuwa inaleta mashaka.
Nyota inaleta mashaka.
Kurasa za magazeti.